Akiwa amependeza kweli kweli, muonekano ni wa kimahakamani, lakini akizungumzia mpira wa miguu. Tuko hapa kwa ajili ya kuyachakata mengi, ni kualike na nikukaribishe moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hii ni Sauti ya Mamlaka. Shabiki la CAF, kwema kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tumeona jua. Ukiona jua tayari umeshaamka salama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Na siku zote unamtanguliza Mungu kwenye majambo yako. Kwa hiyo tuko salama kabisa. Kama shabiki la CAF nimeamka vizuri na sijapata taarifa ya kufiwa na wala kufariki kwa mtu.
Jambo jema kabisa. Shabiki la CAF, siku ya hapo jana kipigo kizito wananchi Young Africans 7-1 dhidi ya Polisi Tanzania, lakini swala kubwa ni Depu hat-trick akiondoka na mpira akifunga goli tatu kwenye mchezo mmoja.
Kwenye mechi zao za unga unga mwana za buku, Mungu kanione mpe buku nitangulie sehemu nikachukue nikatumie matumizi. Wanaweza wakashinda hata goli 8-8 kila mechi, lakini akija mechi za kiume majibu ndo yatapatikana. Angewafunga Simba ndo tungejua kwamba Depu anajua kufunga. Nje na hapo ni forward wa kawaida ambaye anapewa magoli ya mchongo, kwa sababu hata jana umeona ile goli la tatu kashika nje, kashika kwenye mpira bado akaenda kufunga na mwamuzi akakubali. Kwa hiyo of course magoli ambayo anafunga ni ya kawaida sana na bado atabaki kuwa mchezaji wa kawaida kwa sababu bado hajatuonyesha daraja lake kwenye mechi za ushindani, kwa sababu huwezi kusema leo na Polisi unaenda kutangaza kufunga goli 7, hata kama ungefunga goli 100 Polisi ni kitu ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo binafsi kufunga kwake bado daraja lake ni la kawaida, atakuwa kujitafakari.
Depu bado daraja la kawaida,
Daraja la kawaida sana. Anaifunga timu ya aina gani?
Goli 5 ligi kuu, lakini 2 klabu bingwa na 3 CRDB.
Ngoja kwanza, Kwenye mechi ngumu alizocheza Yanga tangia amekuja ameshinda goli ngapi?
Ameshinda za kimataifa goli 2.
Ameshinda mechi gani? Mechi ya mwisho ya watu kununuliwa kwamba lazima huyu aende, nitashinda mimi nitashinda, yule akishinda kombe ana dua. Mechi ngumu zote hajashinda goli lolote. Mechi ngumu na Namungo kashinda goli ngapi? Mechi ngumu na Simba kashinda goli ngapi? Mechi ngumu na National Al Ahly kashinda goli ngapi? Mechi ngumu na RS Berkane kashinda mechi goli ngapi? Kwa ni forward wa kawaida ambaye anasubiri kwamba watu wampe buku wanunue kama Okello. Okello haonekani hata kwenye timu za kibonde. Kafunga ameshindwa.
Jana Starboy ameng'aa kweli kweli.
Ameng'aa wapi? Ameng'aa wapi? Timu muda wote iko nyuma, pasi hata kupiga pasi mbili haiwezi na kusema asing'ae. Alafu unaenda kung'aa uwanjani uonekane. Mimi nilikuwa nategemea kwenye goli 7 utakuta goli 4 za kwake yeye. Kumbe mwisho wa siku goli 0. Mpaka wamenitafutia aina ya goli la kufunga yule mechi ya ligi ndo kafuata goli la penalti. Lakini nje na hapo ni wachezaji wa kawaida ambao wamesajili msimu huu. Na ndio maana Haji Manara alisema kabisa wachezaji tumepigwa.
Wao ni salamu, wanasema endeleeni kupiga hatua, mkutane tena mbele ya safari
Salamu za lambilambi, kama salamu za lambilambi zinapokelewa.
kokote mliko.
Yaani hata kama tukiwa wapi zile salamu za lambilambi. Kwa salamu za lambilambi hamna anaweza zikataa. Sisi tumezipokea salamu zao za lambilambi, lakini tunawaambia timu yao ya kawaida. Na kama itatokea siku akacheza ligi kwa mechi za halali pasipo kumtegemea mwamuzi na baadhi ya wachezaji, mimi ninaamini tutakuwa na vitu vizuri zaidi ya kwenda kufanyeje kucheza. Lakini pia nitoe ombi kwa bodi ya ligi kupitia bodi ya waamuzi au bodi ya masaa 72. Mnapokwenda kumfungia mwamuzi mnamuonea. Yaani unapokwenda kumfungia mwamuzi unamuonea. Kwa nini unamuonea? Kabla hujakwenda kumfungia unatakiwa umkamate umpeleke TAKUKURU. Sababu hawa maamuzi kila siku ni makosa yao haya haya yanajirudia. Kwa unapotaka kumfungia ile timu aliyoibeba, mimi ninaamini kuna kitu kapewa na ndio maana kaibeba. Cha msingi wewe mkamate kwanza, mpeleke TAKUKURU akaeleze nini kilichomfanya haribu, kwa sababu makosa yao yamekuwa yakijirudia kila siku, mabadiliko ni hamna. Na ndio maana mimi nilimwambia Paul Makonda, tunaomba tusaidie kama waziri wa michezo, ita hawa wakueleze matatizo yako wapi. Unanielewa? Lakini leo utakuta masasa unamfungia mwamuzi miezi 6. Tukakulation sasa. Kashachukua milioni 50. Hiyo miezi 6 ungempa mechi 15. Kwenye mechi 15 haifiki milioni 50. Unanielewa? Kwa hata kama angekuwa nani angechukua milioni 50 angeweka kibindoni, anajua nikifungia miezi 6, baada ya miezi 6 nitakutana nao tena milioni 50 nyingine. Mtu maisha yanaendelea.
Ili kukomesha matatizo haya nini kifanyike?
Ili kukomesha matatizo, kabla ya kumfungia unahakikisha unampeleka TAKUKURU kwenye mahakama ya rushwa akaeleze kwa nini alipendelea timu na makosa ya kujirudia rudia. Tena unakuta anahukumiwa huyu ana makosa ya kujirudia rudia, maana ndio tabia yake. Kwamba ni nini? Ni tabia yake. Lakini pia tuende kwenye mfumo wa kufuta kabisa kazi, yani mtu afutiwe kabisa daraja la leseni.
Wewe unakubaliana ama unaungana na wale waliosema goli la Depu kati ya matatu moja alikuwa halali?
Yes, moja alikuwa halali, alinawa kabisa kwenye mkono na unaonekana kwenye video ya maregeo, na tulioangalia mpira kupitia TV tumeona kwamba hii goli alikuwa halali. Lakini mwamuzi kaweka, na ndio makosa ambayo kila siku tunalia kwamba makosa yanajirudia kila siku ni nyinyi. Na kwa nini? Kwa nini kila siku ni waamuzi? Maana yake tunapeleka ligi namba 5 ikawe namba 1 barani Afrika. Mwamuzi anairudisha ligi iwe namba 10 barani Afrika. Hivi tunaenda kukuza ligi kweli? Hatuwezi kukuza ligi. Kwa hiyo hawa ili tuwapate, kamata siku moja tusikie mwamuzi mmoja akaboronga mechi yuko Central. Tusikie mwamuzi mmoja sijui kapelekwa TAKUKURU. Mwamuzi hawatarudia makosa haya. Lakini wanaamini yule achukua milioni 50 kesho anakana maisha. Kama hivi wale waamuzi wawili wanakula maisha sasa hivi.
Wanakula maisha.
Hawawazi.
Hata TFF unaenda kuchezesha mwamuzi Mbeya, unamwambia gari alipie mwenyewe milioni 50 kashalipiwa na timu, unafikiri anafanya nini hapo?
Kwani hizo hongo wanapewa na nani?
Wanapewa na timu ambazo wanazibeba. Hizo hizo wanazozibeba.
Kama ipi ambayo imebebwa?
Hizo hizo wanazozibeba wanapewa. Hizo zote ukiona timu imebebwa ujue hongo imepita.
Kwani kuna iliyobebwa?
Zipo nyingi.
Kama nani?
Magoli ya mkono tunayaona, offside za mchongo tunaziona, kila kitu tunaona.
Zinatoka wapi?
Watatoa waamuzi wanajua wao wanatolea wapi. Kwa hiyo muda mwingine lazima kila kitu tende haki. Mimi ninaamini tukienda kwenye haki tutakuwa tunatengeneza mpira ambao unakwenda kukuza haki na lengo.
Turudi kwenye viunga vyako, kwa maana ya viunga vya Msimbazi. Siku ya hapo jana rasmi klabu ya Simba imetangaza kumwongeza mkataba wa miaka miwili kiungo wa shoka kweli kweli Yusufu Ali Kagoma. Hili unalizungumziaje shabiki la CAF? Amekuwa ni miongoni kati ya wachezaji ambao wameendelea kushikilia katika nafasi ya kikosi cha kwanza. Kila mwalimu ambaye anakuja hivi sasa ataendelea kusalia kwenye viunga vya Msimbazi takriban misimu miwili mingine akiwatumikia.
Kwani Kagoma bado yupo anaendelea kutumikia Simba?
Wameongeza miwili.
Kwani ule mkataba wao ndugu zetu waliotembea nao kwenye babakuli kwa
Mimi sijui.
ndio mimi nikajua labda akimaliza ndo ataenda kwao. Sababu kuna mkataba ndugu zetu walikuwa wanatembea nao. Tena alirekodi kabisa kwa kwenye makao makuu ya klabu. Mimi nafikiri swali hili ungewauliza wao. Ungewauliza bwana vipi Kagoma mbona anaendelea kule na huku tumesikia kwamba amebaki na amesaini. Unanielewa? Lakini pia Kagoma kusaini Simba ni mchezaji mzuri ambaye ni mchezaji mzawa anayejituma ndani ya Simba. Binafsi sina mashaka naye na wanajua namna gani unakwenda kucheza na Kagoma, unajua shughuli yangu mimi leo iko wapi. Kwa hiyo mimi naamini kumuongeza kwa mkataba ni jambo zuri kwa sababu tunakwenda kutumia ile malengo. Lakini pia naishukuru klabu ya Simba imebadilika kwenye kuongeza mkataba wa wachezaji. Usingoje mpaka mkataba uishe, unaweza kumuongeza mchezaji mkataba bado fanyeje? Baba mwezi miwili mitatu haujaisha, ili kupunguza ghasia za kugombania mchezaji kwenye dirisha la usajili.
Lakini vile vile shabiki la CAF vile vile ukiachana na Yusufu Kagoma kata kata siku ya hapo jana, kwa wao ambao walisema ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya wanawake, kumbukumbu yao katika matukio ni mnyama alitoroka. Lakini vile vile Simba ilitangaza kumuongeza mkataba mwingine mwaka mmoja Rushine Zorok, center half, kiungo wa
Binafsi sina shaka na ninataka kuwatangazia Watanzania, mchezaji pekee kutoka ligi ya Tanzania anayeweza kwenda kucheza FIFA Club na FIFA na World Cup ni Rushine Drogba. Yaani za ndani kabisa, kocha wa South Africa kamuita akamwambia wewe utakwenda kuzima pale, unawakaba kina Messi, unawakaba kina Ronaldo kwenye hiyo mechi ya FIFA World Cup, kwa sababu mimi ninaamini ndio beki pekee ambaye anastahili barani Afrika. Ni beki ambaye anazima, unaona kabisa kiwango chake na daraja lake. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, yule ndio beki ambaye atakwenda kucheza World Cup msimu huu 2026 pale Marekani.
Yule
Kwa hiyo hatakuwa na yule ndio beki atakwenda kucheza nini? World Cup pale Marekani. Kwa hiyo hatuna shaka naye. Hatuna shaka, ndio maana sisi tukaona anatufaa tukaongeza mwaka mmoja chap. Unanielewa? Lakini pia tunaongeza mwaka mmoja kwa sababu tunaamini kwamba tunataka kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tukiona umeisha tunaongeza mwingine. Hivyo hivyo mpaka tunaendelea. Lakini pia tumewadhirishia kwamba wao walikuwa wanasema kwa mkopo, sasa hizi sasa ni mali yetu halali. Kwa hiyo tutawaambia sasa tunatakaje sisi timu ambayo tunataka. Lakini pia inaonekana ni mpango mzuri wa kocha kutaka kubakiwa na wachezaji wazuri msimu ujao ili kuipata Simba iliyokuwa bora kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana katika mashindano ya kimataifa ambao msimu huu tumeonekana kufeli. Japokuwa tunatafuta kuncheka kwenye ligi yetu, lakini Simba binafsi msimu huu tumefeli.
Safari moja kwa moja kwenda kuwavaa chui weusi kwa maana ya Singida Black Stars ambao wametoka kujeruhiwa na wananchi Young Africans. Lakini taarifa ni kwamba nyota ambao walikuwa na adhabu kwa maana kukosekana kwenye kikosi akiwemo Khalid Aucho sambamba na golikipa wamerejea, wanakwenda kumvaa mnyama Simba.
Wale waliwafungia kwa sababu wakacheza na ndugu zao. Sasa sisi tunawaambia kama wamewafungulia na sisi tunaenda kuwakanda vile vile. Ushanielewa? Na sisi hatuna wasiwasi, yule sio chui. Yule ni yani ni kiumbe tu wa kawaida kama mbuzi kwetu sisi. Hatuna shida naye. Kwa sababu huwezi kumfungia mchezaji kama unacheza na ndugu zako. Baada ya mechi ya ndugu zako unakwenda kumfungulia. Sisi tunawaambia sio Aucho tu, kama wanataka wakodi na wachezaji waliokuwa huko kina Damaro Kamara, wachukue kina Alani Okelo, twende nao kwenye hiyo mechi na tutatenda kushinda kama wanavyotaka sisi, tunavyotaka sisi kwamba matokeo haya ya ushindi tutayapata. Hiyo kwa namna yoyote matokeo ya ushindi mwenyewe tunayapata, kwa sababu wao wanajaribu kutengeneza mazingira wale waondoke na pointi nyingi, hawa waondoke na pointi chache. Sasa sisi tunawaambia kwa sababu tuna hamu na kombe msimu huu, hatutamwacha salama. Tulichomfanya shangazi yake pale New Amaan Complex. Tulichomfanya shangazi yake New Amaan Complex, mpira akautafuta. Akautafuta kwa tochi akawa hauoni. Bahati nzuri uungwana wa waamuzi wakamwambia kwamba hii leo wewe watakuwa upate anga hamna hamna, lakini yeye uungwana huo ni hamna. Sisi tunakwenda kumbomoa pale pale.
Wanasema ndo basi tena mbio za ubingwa nyuma ya alama 8 kabla ya kucheza mchezo wenu ili muweze kufikia na michezo. Young Africans akikutangulia ndo basi tena, ndo maana wanasema Yanga ni bingwa tena. Kama umekutana naye wewe umeshindwa kumpunguza, nani anaweza kwenda kuuzima moto wa wananchi?
Yaani siku zote kuna usafiri wa aina nyingi, kuna baskeli, kuna pikipiki, kuna gari. Ushanielewa?
Kila usafiri una spidi yake ya kwenda. Kwa hiyo mwenzetu katangulia na usafiri wa baskeli, sisi tuna bodaboda, muda wote tunaenda kumwambia nafasi yetu hii tuachie. Kwa hiyo usafiri aliotangulia nao ni usafiri wa kawaida. Kwa hiyo usafiri ambao ametangulia nao ndio muda wote, kwa sababu kuongoza alama 5 sio sawa jambo la kawaida. Kwani 5 si mechi ngapi? Mechi mbili.
Mechi mbili hizo.
Mechi mbili akiangusha moja tunaanza kumhesabia.
Kwa nani angushe?
Mimi mwenyewe bado ninamnaye. Watoto wa Bakhresa wazee wa kulamba askrimu wataenda kumlambisha ukwaju. Bado na hapo mechi nasikia kwamba mechi si Chamazi. Mechi yao na wazee wa Bakhresa Chamazi. Pale hamna zile vitu vyao vya kutoboa toboa uwanja kule hamna. Pale Chamazi masuala ya kutoboa toboa uwanja ni hamna. Kwa mimi ninaamini ule ukwaju utakwenda kulamba vizuri.